Mtazamaji wa Channel 10, hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Msomaji wako mchana wa leo ni mimi Salma Shabani. Tunaanzia huko nchini Angola. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza kuzifungua tena ofisi za ubalozi nchini Angola baada ya kufunga kwa zaidi ya miaka 18 kutokana na sababu mbalimbali na hivyo kutumia ofisi za ubalozi nchini Zambia. Beatrice Eric anaarifu zaidi kutoka huko Luanda nchini Angola.
Rais Dr. Samia ametangaza uamuzi huo wakati akihutubia bunge la nchi hiyo jijini Luanda nchini Angola, ikiwa ni rais wa kwanza mwanamke kulihutubia bunge hilo barani Afrika. Amesema katika kurejesha ushirikiano wa kihistoria kati ya mataifa hayo mawili, ubalozi huo utasaidia kukamilisha utekelezaji wa mikataba mbalimbali ya kibiashara iliyosainiwa wakati wa ziara yake ya kikazi nchini humo, ikiwemo miundombinu na usalama, na pia itasaidia kukamilisha utekelezaji wa makubaliano ya kubadilishana uzoefu katika sekta ya nishati, ikiwemo uchimbaji wa mafuta na gesi.
Angola as a country has undergone an exploitation of endowed natural resources coupled with civil war for more than 2 decades. This harrowing past makes development not easy, but the people of Angola have risen from these ashes and has proved that the matter is not time, rather visionary leadership and willingness of citizens to work hard and bring development to the present.
Wakizungumzia utiaji saini wa hati za makubaliano, baadhi ya mawaziri wenye dhamana na mikataba hiyo wamesema kazi yao kubwa ni kwenda kutekeleza maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais na kuhakikisha mikataba inafanyiwa kazi kwa haraka, huku mkurugenzi mtendaji TIC Gilead Teri akiweka bayana mikakati ya namna ya kwenda mbele zaidi kwa kuwavutia wawekezaji kutoka Angola kuja kuwekeza katika sekta ya utalii, uchumi wa buluu pamoja na mafuta na gesi. Tanzania itapata uzoefu kwa taifa hilo lenye uchumi wa dola bilioni 100 pamoja na kuangazia usafirishaji wa mazao katika nchi ya Angola.
Badiliko ni kwamba tutaongeza sasa nguvu kwa sababu tayari tumeshapewa maelekezo baada ya kusaini pale. Tutakachofanya mara moja, tumekubaliana timu zetu zitakutana. Unajua, unaposaini hati ya makubaliano inatoa tu mwongozo, lakini ili muweze kutekeleza lazima mpange mpango. Kwa hiyo tutaandaa mpango, ndio hatua ya kwanza tutakayoichukua. Tutakaa pamoja, tutaandaa mpango wa utekelezaji.
Ni mambo yako mengi sana kiujumla, na yote hayo tunatarajia kuyafanya katika ule mkataba wetu uliosainiwa mwaka 1983, ambao bado hatukufanyia haki, na leo mtaona kuna mikataba mipya miwili imetokana na mkataba ule ambao mmoja ulisainiwa na ile taasisi ya uwekezaji TIC, inaitwa Tanzania Investment Center, taasisi ya uwekezaji ya Tanzania pamoja na taasisi ya uwekezaji ya hapa. Lakini kuna mkataba mwingine umesainiwa kwenye masuala ya ulinzi na usalama.
Makubwa matano. Kama nilivyosema, kushirikiana na makampuni ya Tanzania kwenye sekta ya mafuta na gesi, sekta ya uchumi wa bluu ambao wanaweza wakashirikiana pia na Watanzania kwenye maeneo hayo. Sekta ya tatu ni sekta ya biashara ya mazao. Kwa kama kuna ambao wananunua mazao hapa Angola waweze kushirikiana na wanaouza mazao kutoka Tanzania.
Nikiripoti kutoka jijini Luanda, Angola, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric kutoka huko Luanda nchini Angola. Maafisa mawasiliano wa serikali wamekumbushwa kuendelea kuzingatia alama za taifa ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ili mabadiliko ya teknolojia yasiathiri uwepo wa alama hizo. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mpiga chapa mkuu wa serikali George Lugome wakati akitoa wasilisho katika mkutano mkuu wa 13 wa mwaka wa maafisa mawasiliano wa serikali unaofanyika mkoani Morogoro. Amefafanua kwamba katika kuhabarisha umma kuna wakati afisa anaamua kujiongeza na hivyo kuenenda kinyume na sheria ambazo zinalinda alama hizo za taifa ikiwemo bendera ya taifa, ngao ya taifa na wimbo wa taifa.
Bendera yetu ina rangi nne. Ina rangi ya kijani na rangi ya bluu. Alafu hizi rangi zitatenganishwa na rangi nyeusi ambazo hiyo rangi nyeusi itakuwa Imetenganishwa na ufito wa rangi ya dhahabu. Sasa kumekuwa na sintofahamu ya kwamba bendera ina rangi ya njano au dhahabu. Sheria hii ya mwaka 1961 imefanyiwa maboresho mwaka 1971. Haijasema rangi ya njano, imesema rangi ya dhahabu.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wanataaluma ya Uhusiano wa Umma Tanzania, Asa Mwambene, amesema nembo ya taasisi ndiyo inayoonyesha maono na dhamira ya taasisi unayoifanyia kazi.
Kuna bendera huwa zinafanana, na sisi ambao tunahusu mikutano mingi ya kimataifa tumepata changamoto kubwa sana. Kwa bendera inakuja, mwingine anasema hii hapa sio bendera yangu. Mwingine analinganisha kwa sababu bendera nyingi zile msalaba ziko zaidi ya 4.
Witness Matiku, Channel 10.
Shukran sana Witness Matiku. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema ili kumaliza changamoto ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ni wajibu wa Watanzania kuwafichua wanaofanya vitendo hivyo na kutoa ushirikiano pindi kesi zao zinapofikishwa kwenye vyombo vya sheria. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Mkoa wa Tanga unakuwa mkoa wa 24 kupitiwa na jopo la wataalamu wa kisheria wakiwa wanatekeleza kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid. Waziri mwenye dhamana ya Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro akizindua kampeni hiyo mkoani Tanga, anaeleza namna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyolenga wananchi wanyonge kupata haki kupitia kampeni hiyo inayopita kote nchini.
Watumishi wa serikali, msivute miguu, msipate kigugumizi katika kupambana na kadhia hii. Maana na taarifa wengine mnaogopa kushughulikia matatizo haya. Usiogope, ndio dhamana uliopewa. Tunaomba Wanatanga tuungane kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na wanawake.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii Amon Mpanju yeye akaweka msisitizo juu ya kukabiliana na vitendo vya kikatili, ambapo mkoa wa Tanga ukiwa miongoni mwa mikoa yenye changamoto hiyo.
Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi za mwaka jana 2024, Tanga inaongozwa kwa matendo ya ukatili, ambapo matendo ya ukatili 457 yaliripotiwa, ni mkoa wa kwanza Tanzania kati ya matukio 7320. Tumieni mlango huu wa uwepo wa kampeni ya huduma msaada kisheria kuelimisha wananchi waachane na matendo ya ukatili.
Pia nikishajua jambo linahusiana na masuala ya ulawiti, ubakaji, unyanyasaji, asinipigie wala asinifate.
Katika familia zao, katika masuala ya kiardhi, masuala ya ndoa, mirathi, kwa kuwa tu hawana uwezo wa kifedha kumlipa wakili au mwanasheria.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Wakati mvua zikiendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini, wakazi wa mitaa miwili ya Angaza na Majani Mapana katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi wamelalamikia ukosefu wa mitaro ya kupitisha maji, hali inayopelekea maji kukosa njia na kukimbilia katika makazi ya watu na hivyo kuwaweka kwenye hatari ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko. Ahmad Nandonde kutoka Lindi anatupatia taarifa zaidi.
Channel 10 imetembelea katika mitaa ya Angaza na Majani Mapana iliyopo katika manispaa ya Lindi na kuzungumza na wakazi wa maeneo hayo ambao wanaeleza kuwa ukosefu wa mitaro imechangia maji kukosa njia ya kupita na hivyo kutiririka mpaka kwenye makazi ya watu yakiwa na mrundikano wa taka, hali ambayo wamesema inaweza kusababisha milipuko ya maradhi ya tumbo ikiwemo kipindupindu.
Mfereji unatusumbua kiasi cha kutosha. Mvua ikinyesha maji inaingia sana majumbani. Na jambo la pili, kuna tatizo ambalo tunaliona kutoka majumba ya vilimani huko, mara nyingi sana wanapenda kutupa takataka kwenye mfereji huu. Kwa hiyo ile mvua ikinyesha takataka zote manake zinapenyeje, zinakuja kwetu majumbani mwetu. Na nimeshalalamika mara kulalamika.
Shida kubwa ni uwepo wa maji ambayo yanatokea juu milimani kule, yameshuka moja kwa moja, yameshindwa kutengenezewa mifereji ambayo ingeweza kusaidia kuyamwaga maji huku chini kwenye mitaro mingine. Sasa tatizo limekuwa kubwa, maana yake sasa yale maji yanashindwa kupata njia, yakikosa njia ndo huwa yanaingia humu ndani. Magonjwa ni mengi, maji yanatoka juu, yanatoka na vitu tofauti tofauti.
yote yanakuja kutuama hapa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majani Mapana Rashid Kindamba amesema tayari amepeleka malalamiko hayo katika mamlaka husika licha ya kutokuwepo kwa hatua zozote zilizochukuliwa kwa zaidi ya miaka 6 sasa.
Hii inajionyesha kwa kama hivi vyombo vya habari mnapita hapa, mnajiridhisha, mnaangalia, na sisi tunapita hapa, lakini mpaka sasa hivi bado tunapokea kilio tu juu kwa juu, manake maamuzi hayajapatikana kutoka serikali.
Kufuatia malalamiko ya wananchi hao, diwani wa kata ya Wailes Mariamu Chande anaeleza hatua alizochukua ili kupata suluhisho la kadhia hiyo.
Wakathibitisha kwamba kama bajeti itakaa vizuri, basi huu mfereji utashughulikiwa muda wote na wakati wowote. Kwa hiyo kama mafungu yatakuwa yameletwa na ule mfereji ni mfereji ambao mkubwa, unatakiwa bajeti yake vile vile iwe kubwa. Kwa hiyo hiyo bajeti ikikamilika, naamini kwamba hii changamoto itakuwa imeisha.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Lindi, naitwa Ahmad Nandonde.
Wananchi wa kijiji cha Gole kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ubovu wa barabara kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo na kusababisha adha ya usafiri kwa watumiaji wa barabara hiyo wakiwemo wagonjwa. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti.
Wakielezea changamoto hiyo, baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo ya kutoka kijiji cha Kwachaga hadi Gole wilayani hapa wamesema.
Sisi tuko huku kwa Mgube, lakini tuna shida kubwa ya barabara, mabonde yanasumbua, hatupati misaada ya kurekebisha rekebisha. Tunaomba misaada, tupate msaada wa kurekebishwa barabara yetu iwe sawa.
Hali mbaya tu kama hivi mlivyokuwa unaona kwamba mvua ikinyesha hali ya udongo huu hapa kama hivi unavyoona unashika sana. Kwa hiyo hapa bila kokoto inakuwa ni ngumu sana, hata magari kama vile unavyoona kule yamekwama. Kwa hiyo hakuna uhakika wa safari.
Kutoka Kodi Java naelekea hapo Ubungo. Sasa safari hii ya pikipiki unaweza kutembea masaa matatu manne. Hiyo ndio changamoto. Unabeba na kitanda, maana kwa pikipiki haiwezekani tena. Itabidi uchukue kitanda mweke pale afu mumbebe juu juu. Sehemu nzuri anakaa kwenye pikipiki, sehemu mbaya hivyo hivyo mnaenda. Sasa kama hapa hata na mgonjwa si anakufa kweli?
Hata hivyo, serikali kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA imeendelea kufanya juhudi za kukarabati barabara hiyo baada ya kujenga daraja lenye urefu wa zaidi ya mita 40 linalounganisha vijiji vya Nyasa na Gole, kama anavyoelezea mhandisi kutoka TARURA wilayani hapa, huku akibainisha mikakati ya kuendelea kukarabati maeneo yote korofi.
Hali yetu ya barabara ni za wastani, hasa kipindi hichi cha mvua zinapitika kwa shida, lakini bado ziko kwenye hali nzuri. Tayari tumeshatenga hizo hapo fedha kwa ajili ya kuboresha zile sehemu zote ambazo ni korofi, ikiwa ni pamoja kuweka vifusi na kama kuna sehemu zingine ambazo zinahitaji zile structure ndogo ndogo, kwa mfano karavati, kuweka hizo hapo karavati ambayo itatekelezwa kwa mwaka wa fedha unaokuja.
Akielezea namna ambavyo daraja hilo limekuwa na msaada mkubwa kwa wakazi wa maeneo hayo, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salu amesema.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyoitika kwa kutukomboa wana wa Gole, kwa sababu huku Gole ilikuwa ikinyesha mvua basi Gole inakuweko huku, Nyasa inakuweko huku, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu, magari yanapita, njia inapitika na ilivyo thamani ya mazao imepanda.
Kutoka hapa katika daraja linalounganisha vijiji vya Nyasa na Gole wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Asante sana Ernest Mbezi. Chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu CHAKAMWATA kimekusudia kufungua mashtaka mahakamani dhidi ya chama cha walimu Tanzania CWT, wakurugenzi wa halmashauri 125 pamoja na maafisa utumishi kwa madai ya kuwakata walimu ambao ni wanachama wa chama hicho zaidi ya shilingi bilioni 12 bila ridhaa yao. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mbeya, katibu mkuu wa chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu CHAKAMWATA amethibitisha kukipeleka mahakamani chama cha walimu Tanzania CWT kwa madai ya kuchukua fedha za wanachama wao isipokuwa mkoa wa Singida pekee ambao hawadaiwi na chama hicho.
Na tumeorodhesha pesa ya mwalimu aliyokatwa katika wanachama hao 12,231, 1% iliyozidishwa kwenda CWT na 1% ya CHAKAMWATA. Tunakwenda mahakamani kufungua kesi, na kabla ya kufungua kesi tumeshawapelekea waajiri wote nchi nzima barua za notice of intention to sue, kusudio la kuwashitaki, na wanatakiwa watujibu ndani ya siku 30.
Na tunawadai jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 326 laki 960 elfu na 571 na senti 90.
Utofauti mkubwa upo sehemu moja. Sisi mwanachama anapostaafu anarudishiwa 50% ya michango yake yote tangu alivyoanza kukatwa. Lakini sisi tunampa 50% ya makato yake tangu alivyoanza kuchangia CHAKAMWATA. Na niongezee katika hilo, anapofariki mwanachama wetu, sisi pia tunamrudishia michango yake 50% na tunampa lambilambi.
Lakini tunawapa rai sasa kwamba chama chao pendwa kimerudi rasmi na kinafanya kazi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo tunawapa rai kwamba waweze kurudi kwenye chama, waweze kuendelea kama ilivyokuwa.
Taarifa hiyo, mtazamaji, moja kwa moja inatupa fursa ya kuangaza katika habari za kimataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Gaza imekuwa kama uwanja wa mauaji kwa sababu Israeli inaendelea kuzuia misaada. Guterres amewaambia waandishi wa habari kuwa mwezi mzima umemalizika bila msaada kuingizwa Gaza. Amesema hakuna chakula, mafuta, dawa na bidhaa za biashara. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Israeli Oren Marmorstein amepinga tuhuma hizo akisema hakuna uhaba wa misaada wa kiutu katika ukanda wa Gaza. Amedai kuwa Hamas imetumia msaada wa karibuni ulioingizwa Gaza kujenga upya nguvu zao za kijeshi. Huku akitaja mikataba ya Geneva inayowalinda watu walioko vitani, Guterres amesisitiza wajibu wa upande unaoikalia ardhi ya mwingine kuhakikisha kwamba chakula na bidhaa za matibabu zinawafikia wakazi. Na sasa mtazamaji, ni katika habari za michezo na burudani. Tuungane na mwanamichezo wetu akitupitisha katika michezo na burudani.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na tutaangazia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya iliendelea jana kwa michezo miwili kupigwa katika majiji makubwa barani humo. Kaskazini mwa mji wa London katika uwanja wa Emirates, Arsenal walikuwa wenyeji wa Real Madrid ambapo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Arsenal walipata bao la kwanza dakika ya 58 kupitia mpira wa adhabu uliojaa nguvu kutoka kwa Declan Rice, kisha kiungo huyo aliongeza bao la pili kwa muundo ule ule wa mpira wa adhabu. Bao la tatu lilifungwa na Mikel Merino ambaye alifunga baada ya kuunganisha krosi safi kutoka kwa Myles Lewis-Skelly. Katika dakika za mwisho, mchezaji wa Real Madrid Eduardo Camavinga alionyeshwa kadi nyekundu na kulazimika kuondolewa uwanjani huku akiukosa mchezo ujao. Katika mchezo mwingine uliofanyika jijini Munich, Bayern Munich walikuwa wenyeji wa Inter Milan katika uwanja wa Allianz Arena. Bayern Munich walipoteza kwa mabao 2-1. Lautaro Martinez aliifungia Inter bao la kwanza kabla ya Thomas Muller kusawazisha kwa Bayern. Hata hivyo, dakika chache baadaye David Frattesi alifunga bao la pili na kuihakikishia Inter ushindi huo muhimu. Ligi ya mabingwa Ulaya itaendelea tena leo kwa michezo miwili. Barcelona watakuwa nyumbani katika uwanja wa Estadi Olympic Lluís Companys wakiwakaribisha Borussia Dortmund, huku mabingwa wapya wa Ligue 1 Paris Saint-Germain wataialika Aston Villa katika uwanja wa Parc des Princes jijini Paris. Michezo yote miwili itapigwa majira ya saa 4 kamili usiku. Salum Pelembo, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Asante sana Salumu Pelembo. Mtazamaji, hapo ndipo tunafikia mwisho wa taarifa ya habari mchana wa leo. Ni kushukuru sana lakini vile vile na kutakia mchana mwema. Endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa.